Praise the name of the living God. Amen. Leo nimebarikiwa sana kwa kupata hii nafasi ya kuweza kusimama hapa mbele zenu na pia kusimama mbele ya Yesu na Bwana ili tuweze kushirika neno pamoja. Haleluya. Na pia niweze kushukuru my pastor kwa sababu ya hii nafasi ambayo amenipa niweze kuhubiri neno, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kunitumia ili tuweze kubarikiwa pamoja. Praise the name of the living God. Leo naona watu ni wengi sana. I think sijui kama ni kanisa hatukujali ama ni sielewi, kwa sababu nimeona mgeni mmoja tu hapa amekuja. Nilikuwa na expect hao wote ni wageni, lakini ni kuonyesha ya kwamba ni lazima tuweze kuwa tunakuja kanisa. Na ni vizuri mjipigie makofi kwa sababu ya hiyo. Mungu aweze kuwabariki sana. So today, the word that I am going to share with us today and the word that the Lord gave me concerning this house, ama neno ambalo lina wakati ama neno ambalo lina nyumba hii. As I was praying, the Lord told me that when it comes to the next year, ama tunapoingia katika mwaka unaokuja, utakuwa ni mwaka ambao mambo ambayo yataweza kufanyika yatafanyika kwa sababu ya watu ambao wamekaa katika kiroho, ama the decisions that are going to be made when it comes to next year. Those decisions will be determined by how spiritual people are. Watu ambao wamekaa katika ama watu ambao wako katika roho, hao ndio watu ambao wataweza ku make those decisions. So it is a year that will be a spiritual year. It's a year that will be a spiritual year. That is what the Lord told me. The other message that I have for this church is that the Lord is taking this church to another level. And that level is a level that I'm going to talk about. It's a level of sacrifice. So the Lord wants this church and this house to mature. And we need to grow, ama Yesu anataka hii nyumba iweze kukua katika kiwango kingine, na nikielewa vizuri katika mambo ambayo naelewa kidogo ya kiroho ya kwamba watu ambao wamekomaa ni watu ambao wanaweza tolea Mungu dhabihu ambayo ni safi na dhabihu ambayo itakubalika. And so God wants us to step to another level, a level of offering Him sacrifices that are acceptable, or a level of understanding, serving Him based on the sacrifices that we have or we offer to Him. And so that means we have to mature up. Watu wanapokomaa katika kiroho, kuna mambo Mungu anaanza kuambia waachilie. Kuna mambo ambayo Mungu anaanza kuambia sasa, nataka unipatie hiki. Na ukiangalia kama watoto wetu ambao ni wadogo, ukimwambia ni ukimpatia kitu alafu umwambie kupatie, huwa anakataa nayo kwa sababu yeye ni mtoto. Lakini wakati anaanza kukomaa, yeye huelewa ya kwamba ni vizuri aweze kupatiana kile chombo. Na kwa hivyo Yesu anataka kutufikisha nafasi ambayo tutaweza kujipatiana sisi wenyewe kama dhabihu ili aweze kutumia kama hii nyumba, kwa sababu ako na mpango wa kutuinua katika nguvu na ishara na miujiza na matendo. So I remember during the Bible study, Pastor Gepadi touched a little bit of what I am going to speak about. Alikuwa anaongea kuhusu denying the self, aliongea pia kuhusu fasting, aliongea kuhusu bearing the cross ama kubeba msalaba wako. Na kwa hivyo nitaanza somo langu leo katika kitabu cha Romans chapter number 12 verse 1 so that we understand the foundation of the sacrifices that we are going to give to God. So the sermon, I have named the sermon, and the title of the sermon is The Power of a Sacrifice. The power of a sacrifice. We need to get to that level where we can offer sacrifices to God. We can die to self by giving sacrifices to God, because it is impossible to walk with God on some levels. There are some heights, there are some real ama kuna viwango ambazo Mungu anataka tuweze kukuza, na hivyo viwango vitaguswa wakati watu wataanza kujiachilia. So Romans chapter number 12 verse 1. Nisomeni sana.
Romans the 12th chapter and verse 1, the Bible says, "Therefore, brothers, by the mercies of God, I urge you to present Your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual worship.
Praise the name of the living God. The first urge that we are given is to offer our bodies. Before we offer anything else that we are about to give to God, we have to offer our bodies to God. We have to offer our bodies as a living sacrifice. You have to offer yourself to God. Mungu hawezi tembea na watu ambao hawajafika kiwango ambacho ni cha kujipeana kwake na kupeana mwili yao, kwa sababu huu mwili ukiangalia mwili wako vizuri, kuna a lot of desires, and those desires are very reasonable. Those desires are okay. You want to eat, you want to sleep, you want to have a good life, you want a car, you want to have control of your life. You don't want to be controlled, you want to be in control. So mwili wako uko na desires na uko na uhai fulani Mungu alikupa, lakini ukiangalia mwili wako hauna nafasi yoyote ile peke yako ya kuweza kutembea na Mungu. Yes, we were given a body. We are a spirit that lives in a body. But this body does not have the ability to govern the spirit. The example I'm going to use is the clothes that I'm wearing. So these clothes are like my body. Nguo hizi nimevaa ni kama mwili wangu. Na sasa wakati mmoja nitaamka nipate nguo zangu zimeanza kuniamuru nifanye jambo fulani. Then that means something is not right. If my clothes begin to dictate how I'm going to dress, how I'm going to speak to my wife, praise the name of the living God. I have a wife. Lakini ukisimama hapa kwangu ni lazima ukaange vizuri. You cannot miss a point. So I have my wife, she's seated back there. Pigieni makofi kidogo. Mungu aweze kubariki sana. So, hizi nguo ambazo nimevaa zikianza kunicontrol, then that means something is not right. Because my clothes are not supposed to, or the garments are not supposed to control me. And so mwili ambao umepewa na Mungu ni kama hizi nguo, na unafaa kutreat mwili wako kama nguo ambazo wewe umevaa. Lakini mwili wako ukianza sasa kukuamuru ufanye mambo fulani, I can assure you that that is not normal. As a Christian, that is being abnormal. You are not a normal Christian when your flesh governs you. And so it is very difficult to operate in the spirit, ama ni vigumu sana kuweza kutembea katika roho na huu mwili. And so Mungu akaangalia ile amrisho ya kwanza ataweza kutupatia kama watu wake ni kupeana mwili wako, kwa sababu Mungu alielewa huu mwili utakukwaza na huu mwili utaweza kuzuia roho ama nafsi yako iweze kutembea na Mungu. And so because God created you as a spirit, you must walk in the spirit. And so he gave you this body so that you can use this body to glorify him. So he's asking you to offer first your body to him. And that is a personal initiative that you need to have as a believer. Even before we give everything else to God, before you give your money. Kwa sababu Mungu, God is a very clever businessman. He understands when you give him his body, everything else that the body needs belongs to him and will glorify him. And so the first act of spiritual worship is offering your body as a living sacrifice. How do I describe a sacrifice? Sacrifice ama dhabihu ni kitu ambayo unapatiana kwa niaba ya kingine. For example, if this phone is right here, nikiondoa hii phone niweke hapa ili niweze kuleta Biblia yangu hapa, this phone becomes a sacrifice kwa sababu imeweza kujipe ama imeweza kutoa nafasi ya hii Biblia iweze kuja mahali hapa. So when the Bible says that we offer our bodies, this is what the Lord means. That unachukua mwili wako ama nafasi ya mwili wako, unaweza kuondoa hiyo nafasi ya hiyo mwili ama unaondoa mwili wako kwa hiyo nafasi, na unaleta sasa Mungu awe ameoccupy hiyo nafasi. So you have your desire, so you tell your desires to give way so that the Spirit of God can occupy that position that that desire was occupying. Unaambia mwili wako na akili zako ya kwamba iweze kuondoka, unaiondoa katika ile nafasi. Because it is legally allowed to be in that way. But you have to remove that flesh ama that desire ili Mungu aweze kuoccupy that position that your flesh was occupying. Now your body becomes a sacrifice. And now the bit about sacrifice is this. The sacrifices operate in both realms.
both in the realm of the kingdom of darkness and in the realm of the kingdom of God. Ukiangalia kama sisi wote tumetoka katika familia, you can attest there is a spirit that was allowed in your family. Kila mtu hapa ako na story hapa na pale, ila kwao kuna ulevi, ila kwao kuna umaskini fulani, ila kwao kuna mawazo fulani wanakuwaka nayo, ila ni kichaa wanakuwaka kichaa, ama there is a certain problem that is attributed to every family. Na Mkikuyu na yeye sijui nafasi yake ilikuwa, kwa sababu Mkikuyu alisema hakuna boma ambayo inayo blanketi ya shida. So a Kikuyu man was positioned to receive the devil and to worship him in one way or another. Sometimes I studied our Kikuyu tribe na ninaonanga mambo ambayo Wakikuyu wameweza kujiingiza nayo haikuwangi mzuri, kwa sababu the fact that we have accepted there is a blanket of problems that we have to deal with. Pastor Kipali alisema si msalaba, kama ulisikiza vizuri, kama wewe una shida fulani usiseme hiyo ni msalaba umetoa kubeba. And so you will understand in our families, utaelewa ya kwamba kuna mambo ambayo hufanyika katika familia zetu ambayo it's not natural. Some of these things are spiritual. And so when you dig back you understand our forefathers, our ancestors, kuna dhabihu ambayo walitoa kama hii simu, wakachukua nafasi ya hii simu, wakaiondoa ama wakaipatiana, wakaalika maroho fulani ya take over that position. And so from that moment, from that point, familia ama uhai ama maisha ya ile familia ikabadilika. Kama walitoa dhabihu wakasema sisi tutaitanishwa na watu ambao ni wapombe, na mtu akapewa jina akaitwa Wanjohi. Then from that moment the sacrifice begins to speak, ama the spirit is legally allowed to occupy that family. And so sacrifices can either operate in the kingdom of God and in the kingdom of darkness. And the reason why I'm saying this is that we have to understand what Jesus did on the cross. Until we understand sacrifice, there are realms that we will never touch. Ama kuna viwango vya kiroho, ama kuna viwango katika maisha yetu hatuwezi ingia. And you can attest that hata katika biashara, watu ambao wana biashara wanaelewa kuna viwango fulani hauwezi kuguza, kuna pesa kiasi fulani huwezi kuguza until you have a spiritual backup, until you have a certain power that is backing you, whether you like it or not. These are spiritual principles that you cannot argue with. Ukiangalia katika ufalme wa giza, wachawi wanaweza kuwa wanafasi. You might wonder how do they pass. Because in the kingdom of darkness, the devil mastered the Bible very well, mastered the principles of God, na akaamua kucopy the scripture na akapatia watu wake. Now, the funny thing is that watu ambao ni wa ufalme ule mwingine wa giza, they understand these things very well, and they do them, and they have results. But ukiangalia watoto wa Mungu, kuelewa nafasi ya Yesu katika maisha yao, kuelewa nafasi ya dhabihu ambayo Yesu alitoa msalabani, they don't have that understanding. They don't know what Jesus did. That there is a certain position that Jesus is giving them through that sacrifice. Ni kama Yesu anaondoka anasema sasa occupy that position. Ukifika kiwango kingine, Yesu anakuondokea akiwa kama dhabihu, anasema now you can occupy that position. And so they have mastered that art. Na wameleta into our culture. And our cultures are very busy sacrificing. And in that position of that sacrifice, spirit occupies that position and begins to operate. And no matter what you say, until you address that sacrifice by another sacrifice that is higher than that sacrifice, it becomes very difficult for us to operate in our lives. And so I want us to understand the role of sacrifice. What a sacrifice does to us. One, a sacrifice is like a testing ground. Ukiona dhabihu kuwa ni kitu ambayo inatumika kutest everything else that is there. I believe sacrifice is one of the highest principles. Why? Kama Yesu anataka kujua unampenda, I will give that Pastor Gitari alisoma andiko katika kitabu cha Luke I think 14:33, na pia tutasoma, tutaanza na Matthew 19. I think we start with Matthew 19 so that we can have the story. The Matthew 19 has a context ambayo ni a young rich ruler Aliuliza Yesu, "What can I do to gain eternal life?" So there was a young rich man. Aliuliza Yesu, "What can I do?" Naye Yesu akamwambia, umeweza kutii the commandment? Huyo jamaa akasema yes. So akaweza, you can look for that verse. The young rich ruler. So that rich man akasema ya kwamba yeye ameweza kutimiza sheria yote. You see, that man had worked hard. Ni watu wangapi hapa wanaweza kutiisha sheria yote ya Yesu? Very few of us. But that man had fulfilled a set of commandments. But now, a sacrifice will help us know whether this person alikuwa anaweza kutii hii sheria kwa niaba yake yeye mwenyewe ama kwa niaba ya Yesu. And you see, this is what Jesus told this person. Go and sell everything you have. This man was rich. Go and sell everything that you have and follow me. That is where now the story changed. Hapo ndio sasa mambo yote yaliweza kubadilika. Wakati Yesu alimwambia, yes, you have fulfilled all the commandments. You are a righteous man. You are a very holy person. You are a very diligent person in the things of God. Wewe ni mtu ambaye uko na zeal, uko na bidii katika mambo ya Mungu. Umeweza kutii sheria ya Mungu vizuri sana. Lakini sasa Yesu anataka kujua, atampatia a test so that he can know these things that you are doing, are you doing them for the sake of you or you are doing them for the sake of me? Na Yesu sasa akamwambia, enda wewe uuze kila kitu, upatiane kila kitu chochote ambacho uko nacho. And in that place, you follow me, you give me that honor of following me. Huyo mtu alienda akiwa mtu ambaye he was very sad. He was saddened. And that tells us that it is possible to serve God. It is possible to pray the Lord here. It is possible to walk in His commandment. It is possible to live a very righteous life like the Pharisees. It is possible to do a lot of things in this kingdom. But until you enter into this test of sacrifice, until the Lord says, I want you to give this something for me. The Lord is not telling you to decide what you're going to give until the Lord gives you a command of what you're supposed to give up. That is where the story changes. Na sasa Yesu anasema tumekuwa tukifanya kazi nyingi katika nyumba yake na katika maisha yetu ya Ukristo ama nafasi yetu ya kuokoka, kuna mambo mingi tumefanya. We have worshipped Him, we have fasted, but the Lord says, I am about to put you to a test, especially through sacrifice. When the Lord tells you, give up your time, give up your energy, because a sacrifice is something that is very painful. I believe there are two types of giving. There is a giving where you give cheerfully. What you have, what the Lord has given you, unaileta katika madhabahu yake ukiwa na furaha. But there is another level of giving that is very sacrificial. And this one is painful because this one has to cost you something. Until salvation costs you something, until salvation demands something from you, there is a level of maturity that you will never attain. There is a level of death, ama kuna kiwango cha kuweza kumaliza mwili katika maisha yako ambayo hutaweza kufikia. And so the Lord wants to address some of the things that we have been struggling with for a long time. Even in our families, He wants to address our families. He wants to address this nation. There are things that are ni maũndũ ma ama ni mambo ambayo yamekolea. Kuna mambo una struggle nayo, kuna dhambi ambazo umekuwa ukistruggle nazo ambazo zimekolea. Kuna maisha fulani umekuwa ukiishi ambayo wewe mwenyewe umechoka mpaka unauliza kwani hakuna Mungu? Lakini ukiangalia haya maisha ambayo unaishi yameshikilia nafasi fulani katika mwili wako, ama yanashikilia certain flesh. There is a flesh that you have accommodated and you have tolerated in your body, where the devil can come there, spirits can come there, evil thoughts can come there, a lot of things can still come there. And until you give up that part, you will continue in that struggle. And that part requires people who are devoted and people who are ready to give up what the Lord will command them to give up, for them to understand what it means. And so sacrifice tests. Abraham was tested through a sacrifice. Mungu anataka kujua kama he can entrust A whole plan of salvation on the hand of a person called Abraham. And so Abraham was a good person, he's a faithful person, he's a person who obeys God. Lakini kuna level fulani Mungu anataka kuhakikisha. Hiyo Mungu ni yeye anakuwa anataka tu kujua, can I trust this person? And then he tested that person through a sacrifice. Alimwambia sasa apatiane his son, his only son, the son of the covenant. And Abraham did it. And because of obedience, now we have a salvation. We can enjoy salvation because of all that one did. Because Jesus came through that man, Abraham. And so there are a lot of things that you are withholding inside of you, a lot of potential that the Lord wants to reveal to you, to our families, to our nation. But until we break forth, until tuamue ya kwamba sasa wakati umefika, ni wakati wa kuachilia. There are things you need to let go some of these things. You cannot serve God without a cost. You cannot serve God without a cost. If you are still comfortable serving God, there will be no impact. This house will not have any impact until we have something, until we it costs us something. Until kuna bei fulani tutaweza kugharimia, kuna kiwango hatutawahi weza kufika. In fact, we will never get there. No matter the mercies of God, because the grace of God helps us in his godliness. Mungu anatusaidiana hata kutoa hizi dhabihu ambazo tunasema. The Bible says that the Spirit judges the works of the flesh. So hii kazi ni Mungu anafanyanga, lakini anahitaji watu ambao watafanya hii kazi pamoja na yeye. And so we have seen that story. Yes, so verse 21 inasema, if you want to be perfect, you see the word that God used, if you want to be perfect. So the man alikuwa amefika kiwango fulani katika imani yake. This person kuna kiwango alikuwa amefika katika imani na katika his walk with the Lord. Kuna mahali alikuwa ameweza. We cannot deny him that tax. We cannot deny him those marks. Lakini Yesu alisema, if you want to be perfect. Now that is a level of sacrifice. It perfects you. Because why? It allows the spiritual aspect of life to come into place. In short, we can say hiki kiwango kitakusaidia kuzaa mara 100. Kuna kuzaa mara 30, kuna kuzaa mara 60, lakini kuna mara 100. Mara 100 tunaweza sema ni ya kwamba ni mahali sasa you are walking in the divine nature of God. Everything that you do represents God. Sio wewe tena. Paulo alisema sio mimi tena ninaishi, ni Yesu ambaye anaishi ndani yangu. This is a higher level. It's a level of being perfected. And Jesus said to this person, if you want to be perfect, go sell your belongings and give to the poor, and you will have treasure. Then come follow me. You see, so that's a sacrifice. That is a sacrifice right there. Give up what you have, and I will replace your wealth with the treasures of the kingdom of God. That means everything that you are holding on to, it is occupying a space or a position of a spiritual treasure that the Lord wants to give up to you. If you want the power of the Holy Spirit, you cannot say, ni Mungu amekataa kunibariki. In fact, Yesu alisema, it is finished. Mungu alipatiana kila kitu chochote ambacho tunataka katika hii maisha. Yeye alisema, it is finished. And so you might wonder, sasa nini inazuia tuweze kuishi katika hiyo maisha ya hapa? Believe me, as this man was holding something that hindered him from receiving a treasure, the kingdom of God. Hata wewe kuna kitu ambayo umeshika na mikono yako na umekataa kuachilia. And you will continue complaining and saying that we don't have power. We cannot see the power of God. We cannot see the treasures of the kingdom of God. Well, even in your family, if God has raised you as a priest in your family, because we are a kingdom of priests and kings, then it means where you are responsible to bring the treasures of the kingdom of God in that family. But you're still holding on to something. And you have to let go. You have to tell God, I surrender. You need to deny yourself. This self must die. These desires of the flesh, hizi ndizo zinazuia sisi tuweze kutolea Mungu Dhabihu ambayo itaweza kukubalika. So if we want to be perfect, that means the Lord wants us to get us into a place of being perfected. Perfectedness. Perfectedness means the Spirit takes over. It's no longer the work. It's no longer based on our effort. It's no longer based on our intelligence. And that's the reason why I say, coming next year, watu ambao wataweza kufanya ama wataweza kusonga mbele ni watu ambao wamekufa katika mambo ya kimwili. If you make a mistake of thinking the way you are thinking, if you make a mistake of trusting your intelligence, if you make a mistake of trusting your beauty, if you make a mistake of trusting your own gifts, maybe and talents, if you make a mistake of trusting your own influential nature that you have, and you make a decision based on that, you will miss out in the things of God. Utaweza kupoteza katika mambo ya Mungu. Ukiweza sasa kutembea na kutumia mawazo yako na kutumia mambo ambayo ni ya kimwili ama nafasi ambayo wewe unaangalia nafasi ambayo uko nayo, unaangalia position ambayo Mungu amekupatia. Ukiweza kuamini sana hayo mambo, coming next year in the season that we are entering, utaweza kupoteza sana katika mambo ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujiandaa kuingia na kutembea katika mambo ya Roho. We are a spiritual house. Sisi ni kanisa la kiroho. Ni lazima tutembee kama watu ambao ni wa kiroho, na watu wa kiroho ni watu ambao wamejitoa kama dhabihu ili waweze kutembea na Mungu. Kwa hivyo let me give you, ama niweze kupatiana mfano ya watu ambao waliweza kuelewa dhabihu ni nini katika Biblia, na nitaanza na mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi katika kitabu cha 2 Samuel chapter number 24 verse 24. Daudi alisema ya kwamba pia Mungu kitu ambayo haimgharimu kitu. He cannot give to God something that cost him nothing. Hawezi patiana ama hawezi tembea na Mungu kama haitamgharimu kitu. Sasa ukiangalia hadithi ambayo ni ya Daudi, utapata Daudi katika hii hadithi aliweza kufanya dhambi na akaweza akaconduct something we call a census. So he conducted a census. Akaweza kuhesabu watu. Mungu alikuwa amekataa Daudi aweze kuhesabu watu kwa sababu ukihesabu watu utaanza kujiamini. So Daudi ni kama alikuwa anapima nguvu ambayo Mungu amempa kwa kuhesabu watu. So ni kama sasa hapa tuanze kuhesabu watu ambao tuko nao hapa kanisani. Sasa tuanze kujiamini, we are mega church. Tuseme sisi ni mega church na tutumie hiyo standard kusema ya kwamba sisi watu ambao wameaminika na Mungu. Sasa Daudi badala ya kuamini Mungu na alifika mahali hata yeye akataka kuwa kama mfalme wale wengine, akataka kuhesabu watu ajue yeye nguvu yake imefika wapi, kama venye tunaonaga the United States of America, China, Russia, they can put a display of their power so that they can feel they headed somewhere. So I believe this is what David was doing. Hata yeye alikuwa anahesabu watu waweze kuelewa yeye nafasi yake katika Mungu ni gani, ama nafasi yake katika wafalme wale wengine, hata yeye kama kuna nguvu fulani ya nayo. So he made a mistake na still he sinned, akaweza kuwahesabu watu. So wakati aliweza kuhesabu watu, Mungu aliweza kukasirika and he struck Israel with a plague. So Mungu akaambia Daudi ya kwamba aweze kutengeneza madhabahu katika mahali kunaitwa Arauna, aweze kutengeneza madhabahu ili aweze kutolea Mungu dhabihu ambayo Mungu ataweza kupokea. So katika madhabahu ya Arauna, Arauna alikuwa Jebusite. So the threshing floor of the Jebusite ama of Arauna. Arauna ni mtu ambaye alikuwa amepatia Daudi. Arauna ni kama rafiki, nasema ni kama rafiki ambaye aliamua kuja kusaidia Daudi na ile dhabihu ambayo atatolea Mungu. So Daudi wakati aliambiwa na Mungu, enda ujitolee dhabihu pahali kwa katika the land of the Jebusite, Arauna na yeye akakuja na ofa, akamwambia mimi nitakupatia kitu ambayo utatolea Mungu. And so you will discover that Daudi akasema, so Arauna akasema, "I will give you land, an oxen and wood." Okay, naye Daudi, David refused the free gift, stating, "I will not offer burnt offerings to the Lord my God that cost me nothing." So you discover one thing, katika hii safari ya kuweza kutoa dhabihu ama ya kujitolea katika kazi ya Mungu, there is a counsel that will come along the way. There is something that looks like it is very wise. Ama kuna nini? How do you call an advice? Ushauri. Kuna ushauri ambao unaweza kupokea ambao unakaa ni kama unakusaidia. Ukiangalia watu wengi ambao Mungu aliwaambia nitolee kitu fulani, kuna mtu alisema this thing is not wrong. It does not make sense. Kwa sababu mambo ambayo Mungu sometimes atatuambia tuweze kutoa kwa hayo mambo hai make sense. Tumesikia wahubiri wengi sana na watumishi wengi wa Mungu wakisema kwamba ama sharing the stories, wakitoa wakipeana hadithi zao, jinsi ambavyo Mungu aliwaambia watoe kitu fulani, mpaka watu wao wakasema hapana, we cannot do such a thing. But sometimes when God demands something, wakati Mungu anasema sasa nataka uweze kupatiana kitu fulani, hata kama ni gari umenunua. Najaribu kuimagine umenunua gari ambayo ni mpya, umeileta hapa kanisani, and I'm not saying that is what will happen. Najaribu kuimagine sasa umeileta hapa, tumeiombea, tumefurahia, tumepata gari fulani, alafu Mungu akwambie upatiane hiyo gari katika ama kwenye huduma fulani, ama upatie pastor aweze kufanya huduma na hiyo gari, na ilikuwa yako. I don't know what will happen. Na ulikuwa umenunua hiyo gari tuseme kama jana hivi. You see, that sacrifice will cost you. And so there is a counsel that will come your way. Ukiangalia Daudi alikuwa mtu ambaye ni mfalme. Hiyo ni kumaanisha wafalme ni watu ambao hutembea. And so the easiest way to get to a king is to give him that counsel. And we are also kings in the kingdom of God. We are kings and priests. Sisi ni wafalme na makuhani katika ufalme. Na makuhani, whether you like it or not, or wafalme, whether you like it or not, they are prone to counsel. The reason is why you would like to listen to a certain story so much. Ama the reason is why you want to listen to prophecy. You want to know what will happen next year. Unataka kujua maisha yako itakaa namna gani. It's because it is the character of the kings to walk with counselors, people who will give them a counsel, ama watu ambao watawapa. And so Daudi kama mfalme alipewa ushauri na Arauna, akaambiwa ya kwamba I will give you, inakaa it looks like it's something that's so like you are king. Let me offer you land, the ox and everything that you need to sacrifice to God. You don't have to pay anything. But you see, this counsel carries a lot of deception behind it because it will deny him a chance to be heard and to be hearkened by God. Itamnyima nafasi ya kuweza kusikizwa na Mungu. The moment you give something to God that costs you nothing, wakati unapatiana kitu ambacho haikugharimu kitu chochote katika ufalme wa Mungu, I can assure you that thing has no voice. And the Lord will not use that sacrifice to solve your problems. The moment we come here and we sing, the moment you come here and we lead in worship, the moment you clean this place, but it costs you nothing. It does not even cost you your energy, your voice. Sometimes you will sing here and the voice will just disappear. That is a sacrifice. But if it costs you nothing to serve God, you just come into the house of God, you sit there every Sunday, and then you leave. It just costs you nothing. In fact, you don't even know whether you're in the church. Sometimes you don't know whether you're serving God or you're not serving God. If it does not cost you something, I can assure you that God, it becomes very difficult for God to move in your life. And so, kila mtu kuna nafasi yake ya kuweza kutoa. As long as you are a priest, that is what the Bible says. We are priests, sisi ni makuhani katika ufalme wa Mungu, na makuhani wote ni lazima waweze kubeba dhabihu yao. Makuhani ni watu ambao wanatoa dhabihu. So you cannot claim I have nothing. Huwezi sema katika ufalme wa Mungu wale ni watu ambao wameitwa. Because ufalme wa Mungu is not limited to a house of God. It is not limited to a ministry. The kingdom of God, ufalme wa Mungu, si hii nyumba peke yake ambayo tunaona hapa. Hata maisha yako huko nje ni lazima yaonekane kwamba wewe ni mfalme. Ni kitu gani umeweza kutolea Mungu ikaweza kukugharimu?
Umeweza kutoa maisha yako, umeweza kutoa nafasi ambayo yote uko nayo, unaambia Mungu, hii kazi ambayo nimepata ni yako, nitakutumikia kwa hii kazi, chukua. And so you work to please God, you work to glorify God. Anything that you have, you have to exchange that thing in the presence of God. You must tell God, you are greater than this. Otherwise, there is a level of impact that you not have. There is a level of perfection we are not going to attain. So that was David. David alisema yeye hatatolea Mungu dhabihu ambayo haitamgharimu chochote. And so it is up to you to decide whether you will offer a sacrifice that costs you something. Because those realms of commanding authority and commanding the power of God, they are not just, they are things that God does not just release just like that. Salvation was released unto us. We can call maybe ile wakati we receive salvation and the gifts, and maybe there are people, kuna watu hata waliokoka na anointing fulani. They can still, some can heal the sick. I was listening to a man of God who said his brother akiwa na miaka 4 aliwekelea certain elderly woman mikono na huyo elderly woman, so alikuwa na shida ya mgongo. That 4-year-old boy aliweza akaambia huyo bibi ambaye ni mzee, akamwambia kwamba ninaweza kuponya. So akamwekelea mkono katika mgongo wake na mgongo ukaweza kupona. So there are people who are born with the anointing. It's a level that where God gives you something free. And we can call that one the 30-fold. But the 60-fold, I think 60-fold is where now we have to work out our salvation. This is where the Lord tells you, give up, wake up in the morning and pray. It is very costly to wake up in the morning. Hiyo usingizi inakuanga ya maana sana. Sometimes the Lord will tell you, contribute a certain amount of money to the project of God. Na hiyo pesa ulikuwa umepanga kufanya jambo ambalo lina maana. Sometimes the Lord will tell you, leave up some people. Sometimes the Lord will tell you, leave that job and now trust. I believe that is the 60-fold that leads us now to 100-fold ama a level of perfection. Kwa sababu ya wakati, wacha niende katika the other example. The other example we find it in the book of 2 Samuel, chapter number 23, verse 15 to 17. Hiyo ndio andiko ambalo lingine nataka uende usome kwa sababu ya wakati. We don't have a lot of time, it's already one. So 2 Samuel, chapter number 23, verse 15. So I think this one is what we can read. And David longed and said, "Oh, that one would give me drink of the water of the well of Bethlehem, which is by the gate. And the three mighty men brake through the host of the Philistines and drew water out of the well of Bethlehem that was by the gate, and took it and brought it to David. Nevertheless, he would not drink thereof, but poured it unto the Lord. And he said, Be it far from me, O Lord, that I should do this. Is not this the blood of the men that went in jeopardy of their lives? Therefore he will not drink it. These things did these three mighty men. So there is an understanding I want us to have here that sacrifices ama dhabihu zinakuanga za Mungu. Dhabihu zinakuanga za Mungu, sio zetu, sio. There is a glory that sacrifice brings. There is a certain glory, ama kuna utukufu fulani dhabihu huweza kuzaa. Wakati Mungu anakuamrisha ufanye kitu fulani, kuna utukufu ambao utatokea pale. There is a certain level of glory that comes when you obey and when you give a certain sacrifice. And so it is possible for God to uplift you to a level where there are men who will sacrifice on your behalf. Now this is a level where God has uplifted you. Maybe you are commanding a certain number of people, or you're in the business world. Ama wewe ni kiongozi fulani mahali, na watu wanaamua kujitoa ama kutoa vitu zao so that they can support you. But you have to understand those sacrifices that these people will bring so that they can support you in ministry, in business, and in that position that God has given you. Those sacrifices are supposed to be given over to God. That glory that comes as a result of that sacrifice, it is meant for God, it is not meant for you.
You cannot keep it to yourself. Don't take that which belongs to God and give it to yourself. And so sacrifice gives back glory, but that glory belongs to God. Let me give a small illustration. There's a time that God gave me an instruction to fast. And so I was fasting for a long time, but I did not know why. Sometimes the Lord will not tell you why, but you have to obey. Sometimes you will feel the grace of God to give yourself over to God, to offer yourself as a sacrifice through fasting, because we were taught in the morning, fasting is one way of denying yourself. And so fasting itself is a sacrifice. Ulikuwa unakula kila siku, unaamua hiyo nafasi ya chakula, wacha nipatie Mungu. That is a sacrifice. And so I decided to fast. And it was somehow a long fast, because I was fasting from 6 to 6. For a period maybe of, it was for 3 months. So from 6 to 6. But you see, I did not know why I was fasting. I was just praying. I was just in the presence of God. I was just worshiping Him. And then the day that I broke that fast was the day that my daughter was born. So that was the day that the Lord told me, now, you can break your fast. And that is when I discovered that the Lord alikuwa ananiambia ni fast, ama I set myself apart. Because maybe of the process that was supposed to take place for my daughter to be born and what was supposed to happen. Maybe I did not see, mimi sikuwa na uwezo maybe wa kuona, lakini Mungu aliona. And so kuna mambo maybe alikuwa anataka yasubiriwe ili mtoto aweze kutoka akiwa salama. And so that day was the day the conviction came, you can open your fast. And so when I opened the fast, here the baby came. You see, fasting brings a form of glory because a child kupatiwa mtoto na Mungu, huo ni utukufu fulani. But you see, this child, you have to hand over that child to God and say, God, this is the reason as to why you told me to sacrifice. So for the safe delivery, this glory now belongs to you. Take it, it is yours. You cannot take the glory of God back to you after you have been commanded to give a certain sacrifice. And that is one of the mistakes that we do as believers. The Lord will give you a privilege to walk in Him, to walk in a way that you offer yourself as a sacrifice. And then the resultant effect, ama mambo ambayo yanatokea yanazaliwa na ile kutoa dhabihu, inakuwa Mungu amekubariki na amekupatia kitu kama tuseme anointing, amekupatia kipawa fulani, amekupatia hata kazi fulani. Because ni vizuri tuelewe ya kwamba fasting is a principle and it has fruits. It will still give back whether you like it or not. And that's why it works in the kingdom of darkness. And so when wakati Mungu anasema tuweze kutolea dhabihu fulani, maybe it's not fasting. Maybe ni hiyo pesa ambayo Mungu amekupatia uweze kumtolea. Maybe ni huo wakati fulani Mungu amekwambia set apart that time. Wewe tembea na mimi. Kuna utukufu ambao huweza kutokea. Ule utukufu, most of us we know, we have not been so faithful with that kind of glory that God gave us. When a door opened, we were not faithful enough. When that job came, we were not faithful enough. When that glory, that presence of God came, we were not faithful enough. When that anointing came, when that position came, when that form of authority came, we were not faithful enough. We went back to the old vomit, which is the flesh, and we began to walk in the flesh. Na sasa hayo ndio mambo ambayo Mungu hukasirika sana kuyapata katika maisha yetu, ya kwamba amekupa nafasi. Yes, you have walked with him very well. A door opens, a certain level of glory operates and happens in your life. Maybe it's a ministry. Tunaweza tembea, Mungu anaweza kucommand, I want you to walk in this level of glory. You have to fast for this period of time. And then that glory comes. And then we soon start misbehaving. And this happens when the Lord raises men to the level of influence, to the level of authority. We have seen men misbehaving. There was a time I was praying, and the Lord placed a very heavy burden in me. Na akaniambia kwamba kuna waimbaji wengi sana aliweza kuinua na akawaweka pale juu na akawatilia mafuta mengi na hata watumishi wake, lakini the moment they got up there, they just despised him na wakamwondokea. So I believe the glory of God that comes as a result of sacrifice, I believe is maintained by that life of sacrifice. If something happens, if something comes by prayer, ukipata kitu fulani ambayo inakuja na maombi, if you stop praying, hiyo jambo itaondoka. Kama umepata kitu kwa sababu ya certain level of sacrifice, maybe through fasting, If you live that level of consecration or fasting ambayo Mungu amekuneemesha, amekupatia neema, uweze kuwa unaomba na unafunga na mambo yanafunguka. If you stop and you go back to your own way of life, the flesh, I believe that victory will be compromised. So the moment God opens doors because of fasting, and the moment the Lord opens doors for us, this ministry, because of being consecrated and living a life that is sacrificial, ama maisha ambayo ni dhabihu kwa Mungu, ile utukufu ambayo Mungu ataweza kutuletea, ni vizuri tuweze kuelewa huo utukufu utaweza kubaki na sisi kwa sababu ya kutembea na kuendelea na maisha ambayo ni ya dhabihu. And so the other illustration I want to give ni illustration ambayo iko katika kitabu cha Second Kings verse number 3, ama chapter number 3 verse number 27. This one I want to show that sacrifices, they carry a voice. And we have to understand the voice that we have as the children of God is backed up by the sacrifice that was given at Calvary. The blood of Jesus, ama damu ya Yesu, hiyo ndiyo dhabihu ambayo inatoa sauti ambayo inatusimamia katika maisha yetu. Maisha yetu yamesimamishwa na sauti ambayo damu ya Yesu ama msalaba wa Yesu unaweza kutoa kwa sababu ya nini? The blood of Jesus speaks better things. Na so ni vizuri kuelewa sisi nafasi ama dhabihu ambayo sisi tunasimama juu yake, hata hii madhabahu imejengwa juu ya madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. So anything that is being said from this place is backed up by a voice and by an altar and by a sacrifice. And that sacrifice is the sacrifice of Calvary, the sacrifice of the blood of Jesus. And it is from this position that this voice will break any other voice that is being backed, ama sauti yoyote ile ingine ambayo inainuka kwa sababu ya dhabihu ambazo zilitolewa. Mababu zetu walitoa dhabihu. Hii taifa kuna madhabihu mingi sana zimetolewa, especially blood sacrifices for men to rise to power. And those sacrifices speak, they speak a lot. And the reason is why I want to tell you they speak, I want to give this illustration ya mfalme ambaye anaitwa Mesha, ni wa Moabu. Na huyu mfalme, ukisoma hii hadithi ya huyu mfalme, huyu mfalme alikuwa anapigwa na Wanaisraeli na alikuwa anapigwa pia na Israel, Judah and I think Edom. So hawa mataifa, hayo mataifa matatu yalikuwa yanapiga huyu mfalme wa Moabu. So wakati huyu mfalme aliweza kuelewa kwamba hii vita imemsukuma sana, hawa watu wameweza kumsukuma sana, aliamua kutoa kafara. Na ile kafara ambayo yeye alitoa, aliamua kutoa mtoto wake ambaye atakayerithi ufalme wake, the firstborn son who was supposed to inherit the throne of his father. And so watu wa dunia hawana mchezo, watu wa dunia wamechukua principles ambazo ni za Bible na wanazifanya ama wanazitumia kwa jinsi ambayo haifai. So this one is a person who has used a principle called sacrificing to a deity, ama principle of sacrifice, na akachukua mtoto wake akampitisha motoni, ama akaweza kupatiana mtoto wake kama kafara. Na wakati alipeana mtoto wake kama kafara, do you know the Israelites just retreated? So the Bible says, Second Kings chapter 3 verse 27 inasema, then he took that the king of the Moabite, then he took his eldest son that should have reigned in his stead, and offered him for a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel. And they departed from him and returned to their own land. So if you look at this thing, hii ni vita ambayo Wanaisraeli wanaenda kushinda. Na ni kama walikuwa wameshaenda mfalme. But this guy decided to do something. And sometimes you might wonder why sometimes things happen in our life. Unashangaa hii mambo inatoka wapi? Iko na nguvu fulani ambayo haieleweki. And sometimes if you are ignorant, Wakati sisi tunakosa kuelewa na tunakosa kuwa na ufahamu ya kwamba watu wa dunia hata wao wako na nafasi, kuna nafasi ambayo wako nayo ya kutoa madhabihu zao, na pia sisi tuko na nafasi ya kuelewa kuna dhabihu ambayo ilitolewa msalabani kwa ajili yetu. The moment we are ignorant, such things happen. And so wakati huyu mfalme alitoa mtoto wake wa kwanza, hii mambo ya watu kutoa makafara, kutoa watoto wao makafara na watu kutoa watu wao haijaanza. See, it's not a current trend. No, this is something that was there. Because this is priesthood. This is priesthood according to the kingdom of darkness. Huu ndio ukuhani ambao ni wa ufalme wa giza na umekuwa. And so this man and this king alichukua mtoto wake wa kwanza akamtoa kama kafara. Na wakati alimtoa kama kafara, the battle overturned. Wanaisraeli sasa ni kama walikaa ni kama wamepigwa, na huyo mfalme akapata nafasi ya kuweza kuwa na amani fulani, hakupigwa tena. So I want to help you understand that sacrifices, they speak, and a sacrifice will speak even more than the title that you have. A sacrifice can speak even more than the knowledge that you have, maybe the books. There is a level where kuna viwango ambavyo vitabu haviwezi saidia unless Yesu aingilie vitabu na makaratasi yako. Yes, it is very important for us to go to school. For example, our friend here graduated, and we thank God for that. But what I'm trying to say is this: in the walk of life, you will discover that there is a level where it's like your papers are not speaking. And so you have to invoke, if I may use that word. Ni lazima ulete sasa sauti nyingine ambayo itaweza kusikika mahali pale. And so it is very important for us to understand. Kuna viwango ambavyo karatasi zako, the status ambayo uko nayo, hata pesa ambazo uko nazo, hata cheo ambayo uko nayo, hiyo cheo haiwezi sikika mahali pale unless you give a sacrifice. Because that is a level of spirit. For example, if you want to become a president of this nation, whether you like it or not, however good you are, you can be the smartest person we have. You can be the best leader we ever have in this land. Lakini pale, sometimes I tend to believe votes don't even count there. There are other powers that speak and that determine who will become the president. And that's why during that time, the church is hard, kama kanisa inapewa nafasi ya kuweza kuomba na Mungu, kwa sababu ufalme wa giza ndio unataka kuweka watu wao mahali pale. And so when it comes to levels ambazo zinahusisha leadership ama ni level ambazo zinahusisha the destiny of a nation, then sacrifice speak. That's why these leaders will do anything they can do. They will sacrifice anyone. They will pour blood anyhow for them to rise to power. And so as a church, you have to understand, it is not just, the Bible says it's not by might, it's not by power, but by the Spirit of God. And the way to walk with the Spirit of God is where you offer yourself as a sacrifice. Sometimes we might ask ourselves, why is the body of Christ sometimes not powerful to some extent? Lakini pia hata sisi tukijichunguza vizuri, tunaelewa kwamba kuna kiwango fulani cha kujipeana ambacho sisi wenyewe hatujaweza kuingia pale. We are not able to offer ourselves fully to God. And so unapata kuna nguvu fulani ambayo sisi wenyewe tunakosa. So I will summarize by saying that sacrifice is a level of walking with God. Ama kutoa dhabihu ni kiwango katika Mungu. It's a principle of walking with God. Ni kiwango ambacho watu huingia. Si kiwango, ni kiwango ambacho wacha niseme Mungu huingiza watu. It's a level, it's not something that you, and I'm not saying this way, ama sisemi hivi ili sisi tuendelee kuwa ama tukue watu class tuseme ni Mungu atatuingiza mahali pale. Hapana. Ni watu ambao wako na tamanio la kuona Mungu. Ni watu ambao wako na desire ya kuweza kutembea na Mungu na kumuona vizuri. Na hawa watu ambao wako na hilo tamanio, tumeimba yuko hapa tukasema kwamba Mungu ni tamanio letu, na tamanio letu ni kumuona Mungu na kuona uso wake. So that desire helps us to go through various levels in life. And ukiendelea kutembea na Mungu na kukua katika kiroho, Unafika katika hiki kiwango ambacho unaweza patia Mungu kitu chochote ambacho unapitisha. Because this is a level where you die to self. It's something that happens once you walk with God. Si kitu ambayo inafanyika na mwili. Huwezi amua leo, "Ah, nimesikia hivi, wacha niende nipatiane gari yangu. Leo nimesikia hivi, wacha nipatiane shamba yangu." Haifanyikani hivyo. It happens by the divine orchestration of God. It happens by obedience. Because one thing that I want us to understand again is that sacrifice operates based on obedience. It does not operate based on our desires. Any sacrifice that is backed by your desires, any sacrifice ambayo imeinuliwa na certain desire of the flesh, mimi nataka kuwa kiongozi fulani, wacha nipatiane hii. That is the kind of sacrifice that is world. Hiyo ya dunia ni watu ambao wako na tamaa ya kuchukua manafasi, kuchukua nafasi zozote, kupata pesa, wako na tamaa za family members, they will give whatever they have their way to receive that. Sisi hatutembeangi hivyo. Sisi huwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. We are ordered of God. It is based on obedience. The Bible says, ama ni Samueli aliweza kumwambia Saul, ama ni wakati Saul aliweza kutolea Mungu dhabihu ambayo haifai. This man was giving a sacrifice based on his feelings, his emotion, na akafikiria amesaidia Mungu sana. Naye Samueli akakuja akasema, obedience is far much greater than that sacrifice. Because sacrifice, the journey of sacrifice begins when you obey God. Kwa sababu utaelewa ya kwamba wakati Mungu anakuambianga utii ama ufanye kitu fulani, anakuambianga wakati ambao hata hakuna possibility. For example, the 10 lepers were told as they to go and show themselves to the priest. Wale watu ambao walikuwa na ukoma, Mungu aliweza kuwaambia waende wajionyeshe kwa makuhani, na walipokuwa wakienda wakaweza kupona. So you have to understand this. It begins with obedience. Haianzangi na wewe kufika ati uko na nguvu ya kufanya hivyo. Hapana. Obedience does not happen because you have the power to do it. Unajua kuna watu wanasema, mimi sina hiyo pesa ya kufanya hiyo. Kuna watu watasema until Mungu anifikishe nafasi fulani, mimi siwezi fanya kitu fulani. Because we want the comfort, we want to be in a comfortable situation. So unaangalia unasema hapana, hiyo nafasi inahitaji mtu ambaye basi ana pesa, mtu ambaye amesoma, mtu ambaye anapendeka na watu. So unless Mungu alifanya hivi, mimi siwezi fanya hiyo kazi. That is disobedience, because God does not tell us to do things based on how we look and based on how we feel and based on our emotions. No, He says we do it based on Him. And most likely, anakuambia ufanye vitu ambavyo wewe huwezi. So don't expect God to tell you to do something that you're so comfortable about mpaka unafeel, ah, mimi nilizaliwa nifanye hivi. Hapana, kuna mambo ama kuna viwango ambavyo Mungu atakuingiza ni viwango vya juu na wewe mwenyewe hukai pale. Maybe God can tell you to start a school na hata huna pesa. You don't have anything, and God can tell you start that school. Maybe God can tell you start a business. Wewe mwenyewe hata hujawahi, hata kweli hakuna mtu amewahi fanya biashara. You have to obey because he's not telling you to do that thing because ameangalia akaona ya pesa, sasa wewe fanya. Hapana. God desires obedience. In fact, it can even be a testing ground. Mungu anaweza kuambia hebu fanya kitu fulani. Ukianza kufanya akwambie nimeona nimesikia, sasa wachana na mimi. Because God, the test of God is based on obedience. The greatest sacrifice that you get to God, ama dhabihu ambayo itakubalika, ni dhabihu ambayo inahusisha watu ambao ni watiifu, watu ambao wanamsikia Roho na wako tayari kutembea na yeye, sio watu ambao wanataka kutoa dhabihu kwa sababu ya their own desires. I want to walk in power, then you fast, then a spirit ama roho ambayo inakaa ni kama ya Mungu inatokea inakuambia nitatembea na wewe, then you end up in a cult. Because that is how most cults are born. Ni watu ambao wako na desire ya power, but it's based on the flesh. Sio Mungu amewaita. No, wanataka kuprove a point. They end up in a cult, ama they end up in divination. That is not the kind of sacrifice that God wants us to give, based on our desires. It's a sacrifice That is based on the obedience of God. So Mungu aweze kuwabariki sana tunapoingia katika kiwango cha kuweza kumtolea Mungu dhabihu ambazo zitakubalika, something that will cost you something. We are to a level where we must give God kitu ambayo itaweza kutugharimu. And I believe we are mature enough to go through that cost, to go through that pain. It is not comfortable. Kama Mungu atakwambia ukuje kanisani na huna fare, itabidi utembee, that is a sacrifice. You will have to walk. So it's something that will cost you. And this one must be from God. And so wakati tunaingia katika hivi viwango, utarealize ya kwamba mambo ambayo imekuwa ikisumbua familia, kanisa, hata maisha yako, hata katika taifa letu, those things will not affect us anymore. Because that is the level of being perfected. Tumeona ya kwamba that Jesus said you want to be perfected. God said, then the divine nature of God will work in you. So Mungu akikwambia fast, the grace of fasting comes upon you. Because fasting is one way for giving yourself to God. It's a sacrifice. In fact, it is one of the best way to deal with the self. I don't believe you can deal with the self in another way. For example, Mungu aseme, I want you to, nataka watu waweze kunyenyekea. Ndio maana katika Israeli walikuwa wanaambiwa na Mungu, wakati walikuwa wanajua wamefanya dhambi, njia yao ya kunyenyekea ilikuwa fast. Because I don't believe you can fast kama unaweza nyenyekea wakati unakula nyama choma. Kwa hiyo umejaza nyama choma kwa mdomo, unaambia watu tunanyenyekea, tuko katika msimu wa kunyenyekea. It doesn't work that way. So when you fast, it is very easy when you are fasting. You are focused. Some prayers are tied to fasting. I believe there are prayers that cannot happen, especially the prayers that involve saving territory, saving your family. If you don't tie that prayer with fasting, I can assure you wakati unakula hiyo nyama choma, utasahau kuna na watu wenu mahali unakwenda. Utasahau kuna Kenya mahali. Utasahau kuna kanisa ambayo tuko nayo hapa. Unless you tie that prayer, their prayers will just be there. They are good. But the prayers that have that great impact, unless you focus through fasting and you tie that prayer with fasting, that keeps on reminding you, we are before the Lord, we are humble before Him, so that there is hope. Nothing will happen. So Mungu aweze kubariki sana na aweze kuwainua. So I think we invite our pastor aweze kuja kutuombea na aweze kumalizia. Mungu awabariki.
Naamini ya kwamba tumebarikiwa. Praise the Lord. Hallelujah. Na tumesikia neno la Mungu. Hallelujah. Yeah, that is the word for today. Praise the name of the Lord. And it is a word that is a word for the season. Neno la majira. Kwa sababu majira haya ni majira yale ambayo kama kanisa tunaendaga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo from next week on Tuesday, praise the name of the Lord, tunahitajika tutoe miili yetu iwe dhabihu. Praise the name of the Lord. Na tena sio hiyo tu ni ya kuvuka mwaka, kutoka Januari tutakuwa na mpango tena wa kuombea mwaka wa 2026. Ni mwaka wa maana sana katika huduma ya kanisa hii, katika hata taifa letu la Kenya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana tunajiandaa kuingia kwenye election, na ni election ambayo tunahitaji Mungu intervene katika taifa. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo ningetaka kwanza tusimame ndio tuombe. Maombi inakuwa na shida sana. Unakuta wakati kumepangwa maombi na mambo yamejitokeleza kazini, kazi ndio hiyo inakuzuia kwenda maombi. Praise the name of the Lord. Lakini maombi ni muhimu sana. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tutajiandaa sisi zote tuende katika maombi. Kama uko kazini, tutakubalisha mwaka huu tunaenda hapa Thika, hapa pahali panaitwa Magogoni, that is New Promise Prayer Center where we were, I think that we were there last year. Praise the Lord. Huh? Last year but one, we were there. But since we are near here, Praise the name of the Lord. Kama hupatikani mchana, jioni utapatikana. Praise the name of the Lord. It's a matter of sacrifice. Uweze kufika huko, tuombe, uombe huko usiku, kimbia uende kazini, hautazuiliwa. Praise the name of the Lord. But whatever happens, ensure that you are in the prayer center and you are praying. First of all, tunashukuru Mungu kwa huu mwaka ambaye umeisha. Ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa baraka. Tumekuwa na harusi, tumekuwa na mambo mengi, and then from there tuanze kuombea mwaka mpya na hata kuombea maombi ya mwaka mpya, kwa sababu tutakuwa na wakati wa kuomba mwezi wa Januari na Februari. Tuna mambo yaliyo mbele yetu. Kanisa hii tunahitaji kuwa na viongozi wazee, tunataka kuwa na viongozi wa mama, tutakuwa na ordination. Kwa hivyo tunahitaji Bwana afuru na sisi tukianza mwaka wa 2026, na kwa hivyo nikiomba kwamba tuweze kuomba sisi wote, tuombee mambo yale yaliyo mbele yetu. Then kabla nimalizie tena, 25, that is next Sunday, we are going to have the Lord's table this place, and it will also be our Thanksgiving Sunday. After tumetoka huko maombi, Sunday ya tarehe 21 ndio itakuwa siku yetu ya Thanksgiving. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutatoka maombi on Friday, Sunday tutakuwa na the Lord's table, and we are also going to have a Thanksgiving Sunday. Kile ukitaka kuleta mbele ya Bwana, mwambie asante kwa sababu ya hiyo mwaka ambayo unaisha. Praise the name of the Lord. So tuko na mambo hayo yote, lakini ni vizuri tumeelewa. Praise the name of the Lord. We have heard that. Can you just go before the Lord and tell the Lord kile umesikia? Na mkisoma hapo mbele, au division of us, mwende msome hii chapter. Hawa wafalme walikuwa kwanza wakakutana na shida ya maji na wakaona ni kama watakufa, na wakapiga complain, wakasema sisi Mungu ametuleta hapa wafalme watatu tukufe kwa sababu ya kukosa maji. Mmoja akawa na mtu akasema, Elisha ule ambaye alikuwa anaombea Elia mikono ako karibu hapa, akaitwa, na alipoitwa akawaambia ya kwamba kutakuwa na maji na kutakuwa na ushindi juu ya Moabu. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya sacrifice ikawataka neno ambayo Elisha alikuwa amefanya, na ni kwa sababu Waisraeli wangetoa dhabihu ya mtoto, lakini Mungu akakuja akatutolea Kristo mwanaye mtakatifu. Kwa hivyo sasa Bwana, he has balanced the power to our favor. He has overturned the power of the Gentile to the favor of the church in a way that the devil doesn't have a sign. Praise the name of the Lord. Na hata kama anaweza kuwa na mwanawe, mwanawe atakuwa ni mwanawe mchafu, hawezi toa dhabihu takatifu mbele ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mbele za Bwana tutaki kurudisha sana nyuma. Nikitaka kuomba ya kwamba Bwana atusaidie hiyo neno ambayo limetufikia, tujue ya kwamba tunahitajika sisi sasa tutoe miili yetu dhabihu mbele ya Bwana, tuipeleke mbele yake dhabihu takatifu kama ndiyo sacrifice ambayo tutapatia Bwana mbele yake siku ya leo, kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati tuko nje ya mwili, Roho ndiye anakuwa anatawala, na kufunga kula na kunywa inatusaidia kuweza kuweka mwili chini ya mamlaka ya Roho na mioyo yetu, na hivi ndivyo Bwana angetaka siku ya leo kutusaidia. Yale mambo ambayo yanaonekana ni muhimu sana kwetu tuyaweke kando. Ile kitu tunapenda sana tunaiweka kando kwa ile tunapenda Bwana zaidi, hata kama ni kulala tunapenda zaidi, tunaiweka kando, tunaamka ndiyo tuimbie Bwana ile sacrifice Katika jina la Yesu twakushukuru na twasema ni asante kwa sababu ya neno lako Bwana ambaye limetufikia siku ya leo. Twajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunahitajika kuuza siku hii ya leo Bwana, ndiyo tukamilike na tuweze kukufuata na mioyo yetu yote Bwana. Tunaomba ya kwamba neema yako ambaye iliyafanya akina Petro, akina Levi, akina Yohana wote waache kila kitu wakufuate na mioyo yao yote. Bwana, hata nasi Mungu utusaidie tusiwe na kitu chochote ambaye kimetuzuia kukufuata na mioyo yetu yote na mawazo yetu yote na nguvu zetu zote. Tunaomba Mungu mkuu na mwenye baraka utusaidie kuweka msalabani kitu yoyote Bwana kiliyo ndani ya mioyo yetu Bwana, kinaozuia Bwana Mungu wetu utawale ndani ya maisha yetu, utawale ndani ya nafsi zetu, utawale ndani ya roho zetu. Tunaomba ya kwamba utusaidie tuweze kutoa dhabihu ambayo zimekubalika. Miili yetu Bwana twaipeana kwako, ikawa dhabihu iliyo hai ambayo imekubalika. Ndiyo tukuombe Bwana, ndiyo tutembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Mungu mkuu na mwenye baraka, utuongoze kwa Roho wako, utuongoze kwa neno lako, utusaidie kwa nguvu zako, utusaidie kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ndiyo tuweze kukutolea dhabihu iliyo na gharama, dhabihu ambayo imekubalika mbele zako ewe Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo. Utatusaidia Mungu, na ndiposa Bwana wetu na Mungu wetu tuweze kuingia kwenye kiwango kile uliyetaka tuwe Bwana, katika jina la Yesu, kiwango kile umeandalia maisha yetu, familia zetu, ushirika wetu, kanisa letu Bwana, hata taifa la Kenya tutaingia hapo Bwana Mungu wetu, wakati tumetembea na njia zako, wakati Bwana tumejua kutoa dhabihu ambayo zimekubalika Bwana. Wewe ndiye ulianza kwa kutoa mwanao kwa sababu yetu, ewe Bwana, na kuona umetoa mwanao, hakuna kitu kingine yeyote unayetuzuia, unahitaji nasi tujitoe, kama vile alisema ya kwamba yeyote ambaye anataka kukufuata achukue msalaba wake asulubishwe pamoja na wewe, ndiyo tamaa zote za mwili, mawazo yote ya mwili yaweze kukoma katika msalaba, katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru, twasema ni asante. Utakuwa pamoja nasi, utatuongoza na utatufanya mema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Let us appreciate the Lord.